Mnamo 1 Juni mwaka 1963 ni siku yenye kumbukumbu miongoni mwa wananchi wa Kenya, kwani ndiyo siku ambayo nchi ya Kenya ilipata uhuru kwa kujikwamua mikononi mwa mkoloni chini ya uongozi wa hayati Mzee Jomo Kenyatta ambaye alikuwa rais wa kwanza nchini Kenya. Kwa miaka 61 ya uhuru, Kenya imepiga hatua kwenye sekta mbalimbali kama vile kilimo, masomo, afya na mengine mengi.
Siku ya Madaraka ni sikukuu ya kitaifa nchini Kenya. Siku hii inaadhimishwa tarehe 1 Juni kila mwaka kwa madhumuni ya kusherehekea hatua zilizopigwa nchini Kenya baada ya kupokea madaraka kutoka kwa wakoloni kwa miaka 43. Siku hii huwakumbusha wananchi tabia na mateso yaliyowakumba wapiganiaji uhuru. Paul Ngei, Fred Kubai, Achieng' Oneko, Bildad Kaggia, Kung'u Karumba na Jomo Kenyatta walijiunga na muungano wa Mau Mau mwaka 1952 hadi mwaka 1960 kuweka muundo thabiti wa kukabiliana na kuwashambulia wakoloni. Maelfu ya Wakenya walikamatwa, kuteswa na kuuliwa na wakoloni wakijaribu kupigania haki zao. Vita hivi vilipelekea Kenya kupata uhuru wake chini ya rais mwanzilishi hayati Mzee Jomo Kenyatta. Hayati Mzee Jomo Kenyatta aliheshimika na kupongezwa kwa kuwa alikuwa mstari wa mbele kwa vita dhidi ya umaskini, ujinga na magonjwa, bila kusahau kauli mbiu ya Harambee iliyonuia kukuza umoja na maendeleo. Marehemu Daniel Arap Moi aliingia uongozini Oktoba tarehe 14 mwaka 1978 baada ya kifo cha Mzee Jomo Kenyatta, na kauli mbiu ya Nyayo, japo kutajwa kama dikteta, alinuia kusaidia na kuendeleza elimu. Marehemu Mwai Kibaki naye hajasahaulika kwa kuwasaidia wananchi kwa kuleta masomo ya bure nchini. Kenya inaendelea kupiga hatua kulingana na takwimu ya utafiti wa Kenya. Kenya imekuwa na asilimia 5.6 mwaka 2023 ikilinganishwa na asilimia 4.9 mwaka 2022. Ukuaji chanya ilikuwa miongoni mwa sekta nyingine za uchumi pamoja na sekta ya kilimo, misitu na uvuvi. Na kwa miaka 61 uhuru, taifa bado linajitahidi kupiga suala la ufisadi ambalo huongezeka kwa kiasi cha juu kila uchao. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.